Hali ya taharuki imetanda katika kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo kufuatia mauaji ya watu wawili hapo jana.
Na mwanamume mwenye umri wa miaka 60 alipigwa risasi nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Kesumet, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, saa chache baada ya mwanamume mwingine kuuawa katika kijiji cha Murkutu.
Na kaunti ya Elgeyo Marakwet ni kwamba shule kadhaa zimelazimika kufungwa katika kaunti zote mbili huku wakazi wakihama kwao kwa kuhofia usalama wao.
Siku moja tu baada ya kamishna wa bonde la Ufa George Natembeya kuzuru maeneo ya Baringo na Elgeyo Marakwet, mashambulizi mawili yametokea ambapo watu wawili waliuawa huku mmoja akijeruhiwa pamoja na idadi isiyojulikana ya mifugo kuibiwa. Taharuki imetanda katika kaunti zote mbili baada ya mashambulizi ya jana usiku katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo. Wahalifu walishambulia boma la mzee Kipkenei Kimurio mwendo wa saa 2 usiku na kufyatua risasi hewani, kisha wakampiga mzee huyo risasi na kumuua papo hapo.
Hapo hapo karibu na Tot, mtu ameuliwa na alikuwa huko. Mtu ameuliwa saa hii hapa Kesumet Bartabwa Ward na alikuwa huko. Natembeya ajaribu kubibisha maneno na atende.
Tunataka serikali wachukue hatua. Kila siku tunasika watu.
Shule kadhaa zimelazimika kufungwa katika kaunti ya Baringo huku wakazi wakihama makwao kwa kuhofia usalama wao.
Kuna shule Chepkesi hapa imefungwa. Kuna shule Kapturo pale inaelekea kufungwa. Kuna shule ya Chepkeu imefungwa. Kuna shule ya Chemoe inaelekea kufungwa. Haya mashule yote yakifungwa, au walimu wataenda kukula mshahara ya nini?
Naomba serikali watusaidie askari ili tukae hata siku 3 kwa hapa Kesumet.
Even us as the pastors, we are traumatized. Tuna hali ya karibu hata wengine wetu tunaona kama hatutaendelea katika uchungaji katika eneo hili kwa sababu ya kwamba tunaitwa kila wakati kuzika watu.
Katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, watu wawili walishambuliwa wakiwa malishoni na mmoja akafariki huku mwenzake akijeruhiwa kwa risasi na kupelekwa katika hospitali ya Chesongoch katika kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet Ijumaa. Naibu kamishna wa eneo hilo Simon Osuma anasema maafisa wa polisi zaidi wametumwa katika eneo hilo ili kurejesha amani. Kamishna Natembeya alipozuru maeneo hayo siku ya Alhamisi alitoa onyo kwa wakazi kuwa serikali itatumia nguvu kutoa silaha zilizomilikiwa kinyume cha sheria.
Tutakuja tunadeclare kama kale kama road tunasema disturb the area, tunaifunga, tunamwaga askari hapo. Lazima watu watoe bunduki. And luckily we have some information about nani yako na bunduki, nani yako na bunduki.
Wakazi wa Baringo wanalalamika kuwa serikali imewatelekeza, kwani hata baada ya operesheni za polisi hazijaondoa dhiki ya kuvamiwa na kuuawa kiholela na watu wasiojali sheria. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.